Ukufe. Nataka nikunyonge ukufe. Nataka nikunyonge ukufe. Upate hizo nyumba mbinguni.
Brenda, usifanye hivyo.
Brenda, wacha.
Najua uko na hasira but.
Punguza hasira.
So watu wa nguvu, watu wa power. Daktari, leo uliniambia wewe ndio unafanya introduction.
Watu wa nguvu, watu wa power, watu ambao tunapenda ni mafans wetu, na nashukuru.
Wa power. Asante sana daktari.
Ndio,
Watu wangu, daktari amesema anawashukuru sana. So daktari, bila kupoteza muda, ningeomba uketi ndio tuendelee.
ndio,
So watu wangu, tuko hapa kwa mkutano, tunataka tuongee kidogo 1 2 3. Daktari, karibu hapa.
asante.
Mimi nitachukua hii alafu nitakuweka hii microphone ili tuweze kuongea kidogo tujue inakuaje daktari, si ndio?
Ndio, ndio, naam,
Acha nikuwekee hii daktari microphone. Acha nikuwekee hapa. Acha nikuwekee hii. So daktari, karibu tena na asante.
naam, HK,
Daktari, unaona kiatu yangu iko na matope. Hii ni ile siaka tulitoka huko, siaka siaka siaka.
ile mbio ambayo mlitimua, ndio, naam, naam.
Mbio mbaya, inaitwa mbio mbaya. So daktari, watu wote ndio hawa hapa. Labda tusalimiane kidogo huko mwisho. Vipi? Wetu uko fresh?
Poa sana. Mi siko freshi.
Wewe uko fresh? Shida ni gani?
Unajua tu mi niko na shida na wewe na Brenda.
Mimi na Brenda
Nataka vitu zangu mrudishe, kama mwezi mrudisha pia mniambie nione venye naweza fanya kwa sababu sawa, sawa.
hatuwezi rudisha. Iko sawa hivyo?
Tutapatana tu.
No problem. Siogopi bwana. Mambo vipi?
Niko salama, though si sana.
What is the problem?
Siko sawa. Nasikia uchovu and also niko worried kidogo.
Worried about what?
Bana, familia yangu imevurugwa, sijaona watoto wangu, sijui mtoto alitoka ama nimefuatilia na mwalimu, mwalimu ananiambia yuko shule, sijui alichenjiwa shule.
Watoto wako shule. For your information, walikuwa transferred. Mambo vipi?
Nzuri.
Unashangaa? Uko fiti?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa. Saizi umetulia, tunaweza ongea.
Kiasi tu.
Nilisikia ukisema hutaki kuona mtoto wako. Brenda, mambo namna gani?
Nikupoeshe.
Uko poa? Acha tu nikuache. Mambo vipi?
Ni mgonjwa.
Hata kama hayuko poa, it
Niko na stress.
Kuna stress.
doesn't matter. Kuwe poa, akuwe yuko poa, that's none of my business.
Wewe si tukue na mkutano moja.
None of your business. It is true, it's none of your business. I can see that.
But nikikumbuka vile maisha yangu imeharibika, naweza sahii nikikaa mahali nakumbuka hadi bibi yangu secretary, nakumbuka nyumba yangu ya Mombasa, nakumbuka gari yangu.
Nyumba yako gani?
Sahii natembea na mguu kama panya because of you HK and Brenda. It's okay. So kaa tu chini, hakuna place naenda, hakuna place naenda, hakuna place naenda.
Nikuulizaje kijana wa mandevu na makeup. Ulikuwa na gari moja? Ulioa secretary juu ya gari?
Niko na magari Brenda.
Gari yangu. Ah, ulioa juu ya gari yangu.
So I want to
Sasa hivi umesema unateseka, unatembea na mguu kama punda.
HK. Okay, hiyo gari nilitoka na hiyo gari moja Mombasa because hiyo ndio gari yenye nilikuwa nahangaika nayo huko Nairobi.
Hauna kitu, hauna my friend. Hebu tutengenezee nguo na wewe umeshika manywele kila mahali, funika nguo.
So, I'm going back to
Mwanaume mkubwa
Sijui nini
Mombasa kwa sababu
na huna adabu.
anataka ni nguo.
nimeacha Audi, nimeacha huko Mombasa na bado niko na
HK, nitengeneze nguo ama hiyo ni kazi yake?
My friend, nguo ni yako, tengeneza bwana.
range huko. We tengeneza mali, naongea mambo ya gari, unafaa kunyamaza because huna hata wheelbarrow.
Wewe wacha hiyo maneno. Ati unasema umeharibiwa maisha.
Unategemea mwanamke, hauna hata wheelbarrow.
We
So HK, I want you to tell me, Naweza pata nyumba yangu ya Mombasa, naweza pata gari yangu
ni mwizi.
Huwezi pata.
because I need to go to Mombasa nichukue hizo gari zenye zilibaki huko.
Enda na ndege kama uko na pesa.
Kama ni kuachia hiyo nyumba naweza wachia, niko na manyumba mingi hadi Kisumu.
Kama uko
Ah, ile ya Kisumu hapana.
Unaniambia nini?
Kisumu ni ya mtoto wangu.
Niko na manyumba mingi sana Brenda.
Ni ya Kisumu, sitaki wizi.
Mimi I'm wealthy than you but I'm well off.
Brenda, nyumba ya Kisumu unahitaji.
Hata mchukue hizo gari ama nyumba, I don't care.
Sawa, nyamazeni, nyamazeni, imeisha sasa.
So daktari, umewapea nafasi wameongea, ni wakati wako.
Ndio, hakuna kitu wanaongea, ni ujinga na akili zao hazina kitu.
wao wanaongelelea mali yenye hawajaswetia.
Nikiangalia ni ujinga. Haya, HK,
Daktari.
Tafuta hizo mali.
sasa kikao hichi ni ya Mama Brenda, atuambie, narudia, atuambie mbona ametesa mtoto. Na mimi kama Daktari Mwanga nasema hapa kwanza, hata kabla ijaisha, huu mama leo lazima ni mwadhibu.
Uadhibu nani wewe?
Daktari ako na kiburi.
Ndio hizo nguvu ambayo anatumia lazima ni mwadhibu.
Ya kwa kutesa mtoto wake.
Sasa tumekaa chini.
Kwanza niambie, tell me where's my father? Where's my father? Babangu ako wapi? Babangu ako wapi?
Unapiga mama yako.
Enda umfukue kwa kaburi. Usiletee upuzi.
Ako kwa kaburi wapi?
Aende akaulize watu wao.
Unasemaje?
Kwani Brenda alikukosea nini?
Nani ananiitia baba hapa?
Mwanaume akili ile
Mwanaume alinitesa akanitesa mpaka nikakaa shosho mzee. Na niko na mtoto mmoja saa hiyo.
Pesa yangu imekuwekwa na kama manyanga. Ni pesa yangu.
Enda umfukue huko. Mwambie nilimuua. Ama mwambie watu wao.
So wewe ndio ulimuua, umeconfirm?
Kwani mtanifanyia hata nifanyia?
Wacha nikwambie.
Si uniue?
Unaona?
Fanya venye unataka.
Daktari, sikiruhusu ninyonge.
Nyonge nani?
Brenda.
Hujui laana wewe.
Mimi sikuogopi.
Mchawi analaani mtu.
Nitakulaani.
Mroge.
Nimekuzaa huwezi nizaa mimi.
Mroge. Unaona hizo Nadhani unajipendekeza kwa Brenda juu mlichukua gari yangu.
Kona nguvu kukuliko.
Brenda tumezaa
Yaani wewe ni mchawi.
Wacha nikwambie.
Ah, mna daktari, unipatie rungu niue naye watu.
Unaua nani? Unaua nani?
Brenda, acha hasira. Mimi hii mambo yote nitakusaidia.
Unaona hiyo
Brenda.
Naongelea kitu ya maana na nyinyi mnaongelea mali zangu.
Brenda, nataka ulize auntie.
Brenda,
ni nini umemkosea? HK, nataka kusikiza auntie. Auntie, pia yeye nataka nisikie sauti kwa sababu lazima pia ni mwadhibu.
Nilikukosea nini wewe sasa?
Ndio. Brenda alikufanyia nini?
Nilikukosea nini sasa wewe?
Ukaungana na magaidi.
Mbona umeungana na maadui wangu?
Na ukumbuke ya kwamba alilea ule mtoto kiwete mpaka nashangaa. Umelea mtoto saa hii umekuja kugeuka Brenda.
Daktari.
Naam.
Kuna kitu nimesikia, masikio yangu inafanyanga 3D.
Ndio.
Hata ni 7D. Huyu jamaa anasema ati atupige picha, atumie bosi wake atuue hapa saa hii. Daktari, si umuoneshe wewe ndio boss.
Chama mgani?
Piga picha saa hii nitumie goons wangu. Wakuja hapa hata saa hii.
Kijana kuja hapa.
HK, mimi niko na shida na wewe, hata si hata daktari. Daktari, mimi sina shida na wewe. Mimi sina shida na wewe. Mwenye niko naye na shida ni huyu.
Sasa unajua ukiwa na shida na mimi unafaa kudili na daktari.
Wacha usisonge kando yangu wewe.
Unanifanyia nini? Daktari naona anakuja kupigana na mimi. Nataka kupigana na mimi.
Nakupiga picha saa hii nitumie goons wangu.
Sawa, piga picha.
Hawezi kitu.
Nadhani mimi ni king. Unaweza kujua hapa tu saa hii. Unajua bana, mimi usicheze na mimi.
Sikuogopi bwana.
Mimi usinione tu hivi.
Sikuogopi bwana.
Usinione tu hivi.
Niko na daktari, si ukuja hapa.
Usinione tu hivi.
Kuja nikuonyeshe.
Usinione tu hivi, sawa?
HK. Tuache, unajua kuna kitu ambayo inaitwa kwa kizungu attention.
Yes, daktari.
Tuko hapa tunashughulikia mambo ya maana, tuachane na wazimu. Nilikwambia kichwa yake iko na cabbage na nitaongeza hiyo cabbage.
So daktari, aongee.
Nilimwambia Ya hii fujo ambayo kila sana leta. Hii fujo ndaimaliza.
Nilikukosea nini? Ha?
Mimi niliagizwa mali, nitapewa pesa, nitapewa nyumba, nitapewa magari.
Huyu
Na Kwa kawaida ya mwanadamu ukisikia vitu mzuri mzuri kama hizo,
Zawadi alikufa.
Sasa nataka kufanya hivi.
mwenyewe hauna, si
Nataka kufanya hivi, nataka nikunyonge ukufe. Nataka nikunyonge ukufe. Nataka nikunyonge ukufe upate hizo nyumba mbinguni.
Brenda, usifanye hivyo.
Brenda, wacha.
Najua uko na hasira but
Punguza hasira. Hao watu tunataka tuwaokoe wajue Yesu, kwa sababu binadamu saa ingine wanachanganikiwa, unapata mtu anaenda mambo yake, lakini kupitia neno la Mungu nataka tuwaokoe, hata kama njia zao si mzuri. Kwa hivyo punguza hasira, punguza hasira, kwa sababu Mungu anatupenda sisi wote, hata wale watenda dhambi.
Daktari, kuna kitu nafanya miao miao hapa.
Ama ni Zawadi.
Zawadi alidedi. Daktari, Zawadi alikufa.
Zawadi alikufa.
Ni masauti tu nasikia, lakini sioni kitu.
Ama ni ya auntie G, ya mama ya Brenda.
Daktari, mkutano wewe ndio unaongoza.
HK, Naona mama amenyamaza sana. Bado
Daktari, si uniruhusu tu ninyonge hao watu. Si uniruhusu tu niwanyonge. Ni one touch tu.
Usimnyonge. Usimnyonge.
Daktari, sauti zinatoka huku zikienda huku za paka.
Hata mimi nasikia. Naona ni kama umama amezitisha ya Ndio.
watu wake.
Ndio. Brenda.
Naona anaangalia kama imefika.
Ndio. Brenda.
Kwani hizo ni majini?
Nasikia hiyo sauti.
Nikwambia nikikupiga tu picha hivi utajua ujui. Nikikupiga tu picha hivi utajua ujui.
Daktari, zimekuwa too much.
Sasa wewe
Ona vile unaniangalia na macho mbao. Umezituma zikuja zinyonge, haziwezi.
Unataka sanduku ya pesa ngapi hivi?
Haziwezi.
Unataka sanduku ya pesa ngapi? Eh?
Mimi ndo nitakununulia.
Hizi unaona hizi nini zako, masarakasi zako zinaisha leo. Si nimekupiga picha? Ujui imefika wapi sasa?
Anaongea hivyo na kama ya painter ndiye ameshindwa kulipa.
Ujui. Ujui.
Ndio.
Unanijua?
Brenda, mimi sitaki kupoteza wakati. Naona watu hapo wamenyamaza. Kuanzia mama yako na udada yako, anti yako.
Au unataka tuongee tuseme nini? Unataka tuongee tuseme nini?
Mbona unatesa huyu mtoto? Mawaidha ulikuwa unapata kwa nani?
Na kwani hata nikimtesa ni wako, si ni wangu?
Mbona uko na kiburi mama? Unajua kiburi yako itashuka tu.
Nilizaliwa hivyo.
Kiburi lazima tukue na kiburi. Lakini nyinyi watu wawili, nyinyi wewe na wewe,
Daktari, pea watu adhabu.
Ndio.
msiponirudishia gari langu na nyumba yangu, wewe Brenda, enda upanguzie
Mimi naona daktari umewaachilia sana.
Acha nianze na huyu.
wa nini?
Mbona unatoroka?
Daktari, mimi sina shida na wewe.
Sasa HK Brenda.
Ikifika daktari.
Brenda.
Yes, daktari.
Niko na shida na hawa watu wawili hawa.
Yeah.
Daktari, naweza uliza tu huyu swali.
Hapana. HK, sijakuja kupoteza wakati na huyu mama na muadhibu sasa hivi. Ndio hiyo.
Hey.
Sijakuja kupoteza wakati. Hii mambo ya Brenda lazima tumalize.
Daktari, hii inanibamba. Mkubwa wako ndio yako chini. You are next. Daktari, yeye pekee ndio unaadhibu?
Ndio. Hapana. Huyu na muadhibu leo mara ya pili. Sasa macho yake iko inaona, lakini inaongeza hiyo adhabu. Hiyo macho haitaona kamwe na atalia kama mbuzi sasa hivi. Sijakuja hapa mchezo. Haiwezi kuwa ati mama mtoto wako anafanikiwa unafunga mtoto wako.
Daktari, mbuzi ishalanda.
Kula nyasi. Ndio. Brenda,
Daktari, napenda hii sana.
huyu ikikaa kama saa fulani atakamuliwa maziwa ipiko chai.
So daktari, tuseme nini?
Naam.
Mimi hata sijui kitu ya kusema sababu sasa this is
Brenda, hawa watu nitawarudisha kweli ama wakae hivyo maisha yao yote?
Brenda, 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 lazima vitu zangu urudishe. Siwezi fanya kazi kwa bidii alafu mchukue vitu zangu tu kwa urahisi hivyo. Lazima zitarudi, mpende msipende, lazima itarudi, itarudishwa. Hata kama ni nguvu za giza, itarudi,
Brenda,
itarudi.
Daktari.
hawa watu wende utasema ama ni waokoe waokoke, alafu kama utakubali wakuombe msamaha. Mama yako amekufanyia mambo mabaya, huyu anti pia Joash.
Daktari, si utoe hao watu kwa hizo uchawi zao daktari.
Ndio hiyo ndio nataka.
Mali yangu utarudisha mama, upende usipende, utarudisha gari yangu, utarudisha hiyo gari, hautakimbia nayo kama bado niko hai, hauta HK.
Hata Joash anajifanya mjanja, anatoroka, lakini
Hiyo gari yenye sahii naona mnakimbia nayo Ndio nakuja nayo hapa, mimi nakuja nikitembea. Itarudi.
Ule unataka ifanyike nini?
Itarudi.
Hautaiona.
Na nimesha kupiga picha hapa. Hujui penye hiyo picha imeshafika sasa hivi.
HK, mbona mambo yangu hutaki kushughulikia?
Mambo yako gani?
Mimi nataka kukaa na familia yangu. Ni vitu zangu zinafaa kuroho.
Utaipenda. Brenda, utajua hujui.
Pigia simu
Cheza na mimi. Mimi pia niko na nguvu zangu za giza.
Namba zangu, namba zote nikipigia haziingii.
Nguvu za mashitani.
Nenda ukae pale umuongeleshe. Mimi yangu ni kusikiza. Sawa.
Kuja tuongee, kuja ukae hapa tuongee.
Utajua hujui.
Pita huko pande huko.
Sikuji.
Kuja.
Sikuji.
Kaa hapo ndo huyo
Kuja.
Nirudishie gari kwanza.
Kuja tuongee.
Ndio huyu bwana wako.
Sasa mambo mingi.
Kuja nikupatie kifungu ya gari.
Daktari.
Wewe unashughulika na mambo ya tunarudi kwa nyumba saa ngapi?
Naam.
Kurudi kwa nyumba ya nani?
We, hizo vitu zangu utarudisha mama.
Yangu.
Vitu gani? Vitu gani?
Utarudisha gari. Gari na nyumba utarudisha yangu.
Ya nani? Ya nani? Ya nani?
Hizo vitu sio zako.
Za nani hizo?
Hizo vitu sio zako, utazirudisha.
Vitu za nani? Vitu za nani?
Hata kama ni nguvu za giza nitatumia, zitarudi.
Eh, kushinda zenye umetumia.
Zitarudi. Mimi sikukwambia uende huko
Daktari.
Naam.
Canada utoke na mkono tupu. Sawa?
Mkono mtupu aje?
Sawa.
Jasho yangu. Mnataka kupigania jasho yangu?
Umetoka na mkono tupu. Sasa umekuja kukudandia mali zangu.
Mnataka kupigania jasho yangu?
Zitarudi. Brenda, zitarudi.
Ona mganga wako ndio huyu, mganga wako ndio huyu.
Zitarudi.
Ongea na mganga wako, mwambie.
Zitarudi. Mali zangu utarudisha ama utarudisha?
Ongea na mganga wako ndio huyu. Ongea na yeye. Ongea na mganga wako.
Utarudisha ama utarudisha?
Bibi tukiendelea hivi mimi natoka.
Ongea na mganga wako.
Utarudisha ama utarudisha?
Niue, niue.
Ndio.
Niue kama uko na nguvu.
Utarudisha. Mimi usiniambia tumekingwa na daktari.
Nitarudisha mama kwa mtoto wake.
Kuleni kabisa.
Zitarudi.
Lieni kabisa.
Nikienda kujua tu kwamba baba yake
Mali yangu lazima utarudisha.
Wacha kuniguza.
alimtesa sana.
Eh.
Daktari, watoto ndio sababu.
Wacha kuniguza.
Si ufanye kitu unaweza fanya.
Wacha kuniguza.
Ndio, kuna
Fanya.
Kuja.
Fanya.
Kuja.
ukweli hapo ya kwamba
Kuja.
Fanya kitu unaweza fanya.
Kuja.
bwanake
Kuja.
Fanya.
alimtesa
Kuja.
Si ufanye.
Sikuje.
alikokuwa akijifungua au mtoto, lakini baba
Sikuje. Lia vizuri.
Chukua gari ya
Bweka vizuri.
aliua bwanake kwa sababu ya mateso
Ati gari yako.
zitarudi.
aliyokumbwa na
Ulipenda sekretari wangu juu ya gari yako.
Brenda, let me tell you.
Brenda sumu
Wacha nikwambie, wacha
Haukujua, haukuwa
akakufa.
nikwambie.
unajua,
Kwa hivyo mama
Wacha nikwambie kitu yenye hujui.
haukuwa unajua, haukuwa unajua,
kwanza ni mtenda dhambi
Wacha nikwambie kitu yenye
haukuwa
mkubwa sana,
hujui.
unajua.
si mtu
Wewe tu,
Sikiza
mzuri,
wewe ni mtu,
nikwambie, saa hii
hata kama bwanako alikutesa.
wewe ni kijitu kwangu.
umebaki hauna kitu, umebaki hauna kitu,
Daktari.
Sina kitu, bado niko na magari, bado niko na nyumba, niko na magari.
umebaki hauna gani, gani, you have nothing.
Niko na nyumba, niko na magari.
Kuona nimekaa chini imaanishi mimi ni mjinga. Sawa, acha kubishana Brenda.
Brenda, si upeane, chukua hizo mali
Ongea kitu unataka utoke.
Si mnipe nyumba yangu na mtoto
zote, bora tuende
Hakuna
wangu basi.
Sikiza mjinga mwingine kiwete vile
nyumba hapa, hakuna nyumba.
Wacha
anaongea.
Ati mimi ni kiwete?
nikwambie my friend.
Ati Brenda si uchukue hiyo mali yote
Wacha nikwambie.
Ona
Wacha nikwambie.
upeane tubaki na amani.
HK,
Jua huku swetia.
Unaona leo? Unaona leo?
achukua zote apeane mali.
We ni nini wewe?
Leo ndio itakuwa
Mali
Jua huku swetia, si jasho yako, si jasho yako.
siku ya mwisho yangu kuja hapa. Mtatoka na vitu zangu zote hapa.
Mwanaume hata huna akili.
Whether you like it or not.
Hauna, you have nothing.
Wacha nikwambie HK.
Ndio maana unapiga piga mdomo hapo ukiongea.
Wacha nikwambie. Hii ujinga yako. Hii ujinga yako.
Unaongelea nini? Koma kuongelea HK hivyo.
Wacha kuniunguza.
Wacha kumuongelea hivyo.
Who are you? Who are you?
Unampoint kama nani?
Who are you?
Unampoint kama nani?
Hmm?
Unampoint kama nani?
Ati ile siku sasa uko juu ya gari.
Unampoint kama nani?
HK,
Gari
Gari yenye hata hujui ni
leo niliomba
yangu,
pesa ngapi?
msamaha, mbona anazidi kunikasirikia nikasirika?
yangu. Unampoint kama nani?
Wewe umemwambia ati apeane mali, kichwa yako inafanya.
Unampoint kama nani? Jua
Nasema
Eh, nataka mali.
jaswetia.
achukue hizo mali zote,
Zile pesa ulikuwa unapata kazi yako ilikuwa ni kufanya nazo
Anipe mali.
achukue zote, asipeane,
umalaya. Zile pesa ulikuwa
Anirudishie.
achukue zote
unafanya nazo nini?
Asipeane, apeane wapi anirudishie.
hadi zile zenye niko na, bora tu tuishi.
Wewe uko na nini saa hii? Ona vile unavaa kama mtu mwenye hata jitambui, uko na nini?
Brenda,
Hauna hata future.
Chokora ya mtu.
HK,
Nirudishie mali yangu Brenda. I want to go.
Wewe uko na mali wewe.
HK,
Daktari.
Nataka title nini?
Brenda, nataka uniite hizo mbuzi zikuje hapa,
Nataka kila kitu.
Hizo mbuzi zikuje hapa.
HK, unajua
Wewe labda wewe mwenyewe uziite juu haziwezi kusikia.
zikuje hapa. Haya, hizo mbuzi zikuje hapa niwaokoe.
Daktari, na moja ni mbuzi inafanya ho. Ama ingine inachunga ingine.
Mama K, hebu fikiria.
Ndio
HK. Mimi usiniletee.
Sasa na pia nilikupea divorce letter
Mimi usiniletee ujinga.
Kaa hapo.
Usiniletee ujinga.
ukakataa.
Kaa hapo ongea na daktari. Wacha
Utaniambia nini ulikuja kutafuta huko kwa msitu huko?
Brenda,
Pia.
nyinyi mlienda kufanya nini?
Eh.
Brenda,
Yes, daktari.
Next sasa kuja kwa makaburi sasa.
nataka watu tuwapatie second chance, kwa sababu sisi
Sasa ndio utakufa. Hapo nayo utabaki hapo. Unaona? Utakuja kwa makaburi baki hapo.
wote ni binadamu na sisi ni watenda
Nenda huko unisaidie.
Na nikuulize
dhambi.
Daktari, sitaki maneno ya daktari mimi.
HK, HK, yeah?
Daktari, mimi sitaki maneno ya daktari.
HK, nataka kurudisha umama, nianze na mamake ili watu waombe msamaha.
Daktari.
Ndio hiyo. Haya, atakuja hapa ya
Daktari, unawatengeneza ndio waombe msamaha ama wanaomba juu umesema?
ndio huyu mwingine lazima waombe msamaha hapa, na Brenda najua atawasamea.
Siku daktari, nilitoka ukadili na wao vizuri.
Mimi lazima
Wacha nikuachie deal na wao.
Ndio Brenda, kaa hapa, songa songea hapa, uongee na mama yako ili msameane. Wewe kuja naye, kuja hapa muongee.
Mtoto wangu pole.
Siwezi kukusamea.
Pole.
Siwezi.
Najua nilikukosea.
Siwezi kukusamea.
Nisamee tafadhali. Niko chini ya miguu yako.
Siwezi.
Brenda, samea mama yako.
Siwezi. Siwezi.
Na
Siwezi kukusamea.
Nisamee.
Siwezi.
Aokoke.
Siwezi.
Sasa hata kama hujamsamea,
Siwezi.
nadhani sasa wewe ndio kwa hii dunia.
Brenda.
Wacha usimsamee.
Kuna mtu ambaye
Hebu niangalie machoni vizuri.
Na kuangalia.
Mimi ni mama yako.
alikufa kwa sababu
Ni sawa.
Nisamee.
ya dhambi yetu ambaye
Ukinitesa hukujua wewe ni mimi mtoto wako.
Kama tutapitia
Bado
ni Yesu.
Haukujua.
Nisamee.
Haukujua.
Nisamee tafadhali.
Ukinitesa umeenda kunifanyia mpaka uganga.
Tafadhali.
Unataka kuniua.
Pole.
Unaniomba msamaha.
Nimesema pole.
Sikusamei.
Hata sijui kwa nini hujakufa bado.
Brenda nisamee.
Sikusamei.
Samehe Brenda.
Siwezi.
Brenda nisamee.
Nyinyi ni madada wachawi wakubwa.
Brenda nisamee.
Siwasamei.
Sikujua.
Mkubwa ni wewe.
Hatukujua kama itafika hivi.
Wachawi. Eh, wachawi.
Pole. Pole
Nisamee.
Ndio muniue.
Pole.
Sasa ndio mtafute njia mzuri ya kuniua.
Tumesikia Brenda.
Ndio mtafute njia mzuri ya kuniua.
Tusamee.
Hamtaniua.
Tumesikia, tuko chini ya miguu yako.
Sitaki. Siwezi.
Brenda. Brenda, fungua roho. Brenda, si umekuwa ukinisikiza?
Daktari, nimekuwa nikikusikiza lakini kwa saa hii nakuomba tu. Nakuomba tu daktari. Sikia tu ile uchungu yenye nimepitia. Mwenyewe umetutuma kwa msitu. Daktari, tumekukimbia, nimeumia. Wakifanya uganga jinsi ya kunimaliza.
Nani alikutuma
Alafu saa hizi wanaomba msamaha.
Samea mama. Samea mama yako na mama yako na na mama yako.
Si leo daktari. Niwache, niwache.
Wote wote ni wazazi.
Niache. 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 Niache.
Mama, nataka kukuokoa na nataka uokoke.
Niache.
Kwa hivyo inua mikono juu, urudie maneno hayo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi, nimetesa mtoto wangu sana, nikipitia njia za uchawi na mawaidha za uchawi.
Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi. Nimetesa mtoto wangu sana nikipitia njia za uchawi na mawaidha za uchawi.
Nimekuwa nikienda msituni
Nimekuwa nikienda msituni
kuongea na miungu zangu,
kuongea na miungu
Toka mbele yangu.
lakini sasa hivi nataka Mungu aniokoe na damu yake Yesu Kristo,
lakini sasa hivi nataka Mungu aniokoe na damu ya mwana wake Yesu,
ya mwana ambaye alikufa kwa msalabani kwa dhambi zetu.
mwana ambaye alikufa msalabani kwa dhambi zetu.
Kuanzia leo nimeokoka na napenda Mungu.
Kuanzia leo nimeokoka na napenda Mungu.
Amina.
Amen.
Asante sana, asante sana. Kaa hapa chini, hata kama mtoto wako amekataa kusamea, ni mzuri umeokoka ukajua Yesu mama. Asante. Unafurahiaje ukiwa kwa Mungu?
Vizuri sana.
Yeah, ndio.
Niache.
Brenda, nataka huyu akuja hapa ili aokoke.
Enda huko. Unaitwa, achana mimi. Ukinifanyia maovu au kujua utaomba msamaha.
Kuja hapa, kuja hapa nikuokoe.
Na bado. Na bado. Just a start.
Ya, inua mkono juu,
Ndio tumeanza. Bado.
sema Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi,
Mimi utajua umeguza pabaya.
nimekosea sana
Kosea sana
Hata uwasamee mimi I don't care.
mtoto wangu Brenda,
Brenda,
lakini sikupenda.
lakini sikupenda.
Wasamee hata mara
Kuanzia leo
Kuanzia leo
lakini mimi I don't care.
unaokoka, unajua Mungu na Mungu atanipenda zaidi.
unaokoka, najua Mungu na Mungu atanipenda zaidi.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amina. Asante sana anti, kuja kwa Mungu. Kaa hapa chini, unasikiaje kwa Mungu?
Sikia vizuri
Hiyo gari
Ya, kaa hapa chini.
na macho nayo.
Macho baada ya masaa 2 ataona. Kuna ile radi ambayo ilikupiga, lakini na lazima nikushughulikie.
Mali lazima
Mimi ni Daktari Mwanga. Pia
Brenda.
Joash nitamuokoa, badala nimpoteze nitamuokoa hata kama anatoroka. Kwa hivyo Brenda, hata kama umekataa kuwasamea, bora mzazi ni mzazi, alikuzaa, hata uende wapi, huyu ni mama yako.
Ndio daktari.
Hata ufanye nini, hiyo haiwezi badilika. Huyu ni mamako mzazi.
Rasi, daktari niruhusu tu kabla niue, wacha mimi nimuue kwanza.
Hapana, haijafikia hapo Brenda. Hii Brenda ni kumalizia, tunamalizia.
Daktari, kuja unigonge nikiwa hapo.
Ndio. HK,
Yes, daktari.
Nimekuambia wewe.
Hawa wameokoka.
Wako sawa daktari?
Ya, ya,
Oh.
Mara zangu lazima zirudi.
nimewaita kwa nimeokoa katika jina la Yesu Kristo, lakini Brenda amekataa kuwasamea,
Usamea Eh?
Oh.
lakini nimewaokoa hizo dhambi ambazo walikuwa nazo, wametubu.
Umemsamea? Kama yeye hakutaki. Sembuse mimi nikutake. Ndio, hata mamako alifanya vizuri.
Akanipea Sharon.
Mimi hii drama
Ingeoa huyu takataka.
Naomba uniexcuse. Niendelee na biashara zangu.
Mwanamke takataka kama wewe mimi sijaiona kwa hii dunia.
HK. HK.
The first time I'm
Mimi nitachomoka.
Biashara imerudi chini.
Mimi nishakemea mapepo zote na nikaokoa hawa. Kwa hivyo wakienda utawatafutia Biblia ili waweze kusoma neno la Mungu.
Iko sawa daktari.
Na nimeshukuru Brenda.
Alafu daktari.
Ndio.
Yes, daktari.
Kama multimillionaire.
Ulikuwa umeniambia una ama wacha nitakuuliza.
Ndio Brenda,
Munaona hizo mali zenye
Ndio daktari.
mimi nimeenda,
zangu? Eh? Munaona hizo mali?
Lakini hawa nimewaokoa.
0.1%.
Kwa hivyo naam,
Daktari, nilikuwa naomba tu tuende sisi wote.
Ndio twende.
Unajua mimi sijakuwa ukiwaokoa, tutaenda aje Brenda?
Ndio. Wewe uko na kingangu HK.
Oh.
Eh, hakuna shaka.
Hey, hey.
Brenda, mimi nimeenda.
Ndio daktari.
Daktari.
Naam,
Leo kwani unataka kwenda hivi?
ndio nataka kupitia hivi.
Mimi sasa tunabaki tukifanya daktari. Daktari sio na wewe.
Si twende,
Kama mko na nguvu simbaki hapa. Niwafanyie ile kitu.
Twende.
Tabaki.
Kama mko na nguvu simbaki. Ama muende na daktari basi.
Unajua mimi ungeni
Okay, kuja kuja useme kitu unataka.
Brenda, mimi nakwambia Brenda, nakwambia for free.
Ile siku huyu angeserve ile divorce letter.
Wewe, nikipatana na wewe, Tukiwa watu wawili, within 2 seconds, wewe maneno yako imeisha.
Leo hii biashara zangu zilikuwa but sababu amenishika siwezi endelea, ndio namuomba kamuomba kama
Amekushika aje? Eh. Okay, muongeleshe.
Sasa
nimemwambia babe, kuja tukae kwa nyumba
Wewe ningeshakumaliza kitambo hata wewe HK.
Unataka nikusaidie?
Bila huyu daktari ningeshakumaliza kitambo sana.
Piga magoti hapa uombe bibi yako msamaha.
Wacha kunishika.
Nitakupiga.
Wewe,
Kuja uone. Unafikiria mimi wewe?
Acha
Daktari.
Hey, hey.
wewe ni mwanaume bwana.
Acha nikuletee maua.
Tuendelee na maisha.
Wewe ni mwanaume. Mwanaume wa siku hizi anapigia mwanamke kama huyu.
Hizi zote
Huyu sasa kuna nini?
Nakuomba mama.
Mimi ndio niko na mali bro.
Usisikie maneno ya
Mimi naweza kulisha. Wacha kupigia mwanaume. Simama. Nitakupea pesa. Kwani pesa ngapi? Simama. Unataka pesa ngapi? Wacha kuinamia mwanamke.
HK, ameenda wapi tena?
Na niaibisha.
Ndio huyo amerudi daktari.
Ah, ndio hii maua shika.
Mama.
Wewe
Wacha kuinamia mwanamke.
Daktari.
shika hii.
Sasa Brenda ako na nini? Juu ya gari yangu.
HK, mimi nimechomoka.
Juu ya gari yangu. Juu ya gari yangu.
Bye daktari.
Please.
Eh? Unaomba msamaha juu ya gari yangu? Tena hizi ujinga bwana. Eh eh. Eh eh.
Achana na mimi. Darling, tutaenda mauta.
Ma ok play awacho ni ya ikawa mauani. Chukua hii. Si unataka maua?
Pelekea.
Ndio hii. Hii ndio ya pesa. Sijui sijui unapigia magoti mwenye ako na pesa ama mwenye hana pesa.
Ah, ah, niache.
Wacha kuniguza. Ndio hii. Ndio hii.
Nikuulize unataka aje?
Ndio hii mama.
Siku hizi pia una
Chukua.
Kwani pia wewe unataka?
Chukua. Si uchukue. Chukua. Wewe ni takataka tu mbele yangu. Wewe ni takataka, hauna kitu, hauna mali. Hiyo ni property yangu. Gari ni yangu, nyumba ni yangu. So wewe uko na nini? Mbona unampigia magoti? For what reason? Unampigia magoti ya nini? Wewe hakuna kitu ako nayo. Wewe alitoka Canada na mkono yake tupu. Eh, wewe ulienda ku waste time Canada. Kukuja Kenya unapata mimi nimesha invest kwa vitu zangu unaanza kuzichukua. Let me tell you Brenda, without that you daktari, wewe HK, without that daktari ningeshawamaliza kitambo sana.
Tumalize sasa hivi.
Kitambo.
Tumalize sasa hivi hayuko.
Ningeshawamalizia. Nyinyi tu ni vitu ndogo ndogo mbele yangu. We toka.
Hebu niachane.
Toka.
Hii hii pia ni familia yako.
Wewe si unataka nini? Unataka nini?
Hii ni familia yako.
Unataka nini? Unataka nini? Hata hukusikia tukisema ya kwamba mimi ndio nilikuwa nataka Brenda.
Tuende kwa Bado unamdai.
Sawa?
Bado unamdai.
Sasa unataka kupigania Brenda?
You never know. You never know.
Brenda.
You never know.
Brenda, you have two people here.
Sawa?
They all want you.
You never know.
Choose.
Hmm? Naweza mtaka because hata ni yeye ndio nilikuwa namtaka.
Haya, choose.
Sawa? So usiniulize nini na nini na nini. Hizo mali yenye umechukua utanirudishia. Na kama hutaki kunirudishia tutaelewana.
Choose. HK, wacha
We will know how to maintain them.
Nichague nini? Nichague kati ya kobe na mende ama nichague kati ya nini na nini?
Nani ndio kobe na nani ndio mende? Nani ndio kobe na nani ndio mende? Wewe ndio takataka. Look at yourself. Ndio hii maua mpe.
Takataka amewin.
Ndio hii.
Ni mimi unaniongelesha.
You have nothing.
Ndio hii. Take it.
Ni mimi unaniongelesha.
Mpe.
Unakuwa unaongelesha nani?
Dedicate to her. Dedicate to her.
Naongelesha nani? Kuna hapa niko na mtu mmoja.
Dedicate to her. Eri mimi nimeshanyang'anywa.
Niko na HK. Ah, wengi nyinyi ni wanyama.
Eri mimi nimeshanyang'anywa gari na nyumba. Wewe umeshanyang'anywa nini? Wewe ulikuwa na nini?
Because of sex.
Umemkosea kwa sababu uko na mkono mtupu.
Shindwe. Unaniambia nini?
Umemkosea kwa sababu uko na mkono mtupu. That's why umemkosea.
Wakati tukizaa na wewe hukujua sina
Brian, nataka kukuambia kitu moja.
Tukizaa nini? Unajuaje kama mtoto ni wako?
Hatukuzaa na wewe.
Uniambie kila wacha kunipoint.
Nataka kukuambia kitu moja.
So what will you do? Utadu?
Hebu niulize tu swali simple. Nyinyi wawili mnataka nini?
Utadu?
Mimi nataka tuendelee na maisha.
Okay, mimi nataka tu mali zangu.
Ni mali ndio inamsumbua.
Na kama hawezi nipea mali zangu, tunaweza sikilizana.
Nani alichukua mali?
Sawa.
Nani alitoa mali kwako?
Mimi sijui venye mlikuja na hizo ujinga na hizo nini tactics zenu. Mimi sijui, juzi nimekuwa kwa club hii nakunywa, kutoka nje napata gari yangu haiko, kitu nisaidia ni truck.
HK. Ni mali ndio inamsumbua.
That is it. Nataka hizo mali zangu.
Bro, usilete vita.
Stupid.
Enda tafuta daktari kama unataka, tafuta daktari.
Nini? Nini? Nini unaniambia?
Na ubadilishe kofia,
Tafuta daktari.
Unaniambia nini?
Tafuta
ubadilishe kofia.
Wewe unajua hii ni pesa ngapi?
daktari, wacha mambo mingi.
HK, ni mali inamsumbua.
Ubadilishe kofia.
Unajua ni pesa ngapi?
Aende achukue kila kitu, bora tukae.
Look, Brand. Imetengenezwa wapi? Hata sio Kenya, hata sio Afrika, sio hata Europe. Mchezea vitu navaa hata huwezi afford.
Sawa, sawa tajiri. Siku ingine basi.
Huwezi afford.
Leo sitoki hapa before Brenda niambie.
Ndio maana mnatamani mali zangu. Yaani mnachukua vitu sio zenu.
Nilikupea divorce letter ukakataa.
Hamtakaa kwa amani.
Mimi pia nikaenda nikaconsider nikasema maybe you have a reason.
Hamtaishi kwa amani.
Nimeona kweli.
Okay, wacha nikwambie hivi. Wacha nikupatie divorce letter, sawa?
Kwanza
Sikutaki.
sikuchukua foto mzuri.
Enda enda kwa
Sikuhitaji kwa maisha yangu.
Nilishaka take one.
court.
Unasikia?
Ongea na evidence.
Sikuhitaji.
Ongea na evidence.
Kuna mahali
Okay.
We don't fear.
Next, nitakuserve divorce letter.
Mimi siogopi.
Ni mimi nitakupea.
niliambiwa nipeleke sacrifice.
Na basi unipe 50% share.
Ni mimi nitakupea.
Juu akiwa Canada mimi nilikuwa natengeneza, nilikuwa nabaki na hizo.
Kuna mahali niliambiwa nipeleke sacrifice.
We.
Bora imeshachukua.
Do you think naogopa?
Unaweza kuwa sacrifice poa sana.
Akisema nitaki, akisema nitaki,
Wewe nikikusacrifice, hiyo ni karibu 1 billion, 2 million,
Kuja na divorce letter next meeting atasign.
atasign na 50% share.
Eh.
210 bob.
Sawa. Haya, bye.
Huwezi nifunga na niko na vitu nahitaji.
Okay, kuja na divorce letter atakupatia.
My friend,
Okay, what do you want?
I don't like monopoly.
It's fine, go. Divorce letter.
Tumbo imejaa minyoo. Kula githeri kabisa.
Brenda, all I know is you needed the truth. The truth came out a long time ago. Sawa? Your mom came na ukaona wewe mwenyewe huyo si mtu utasema ni mama or something. Ni mama na kitu ingine. But kama ametolewa kwa uchawi, mimi niko na one request. Msamee atoke kwa your heart. Juu unajua ukikuwa na mtu unamchukia, roho yako inakuwa nzito. Unaona? Wewe just forgive them. Ukuwe tu free, like you are free. Hakuna mtu mnaulizana or something, but usiwaruhusu wakuje karibu. Forgive them but let them stay afar. Kwa sababu mali yako ushapata. Kila kitu uko nayo. Kama kuna kitu yoyote ingine, by the way, daktari was talking about something, takuuliza kando ya kamera, no problem, tutaongea. Sawa sawa.
It's okay.
But all in all, mimi nashukuru kwa sababu the journey imekuwa ndefu sana.
Yeah.
Najua kukiwa na mengine bado tutafanya, tutaangalia, alafu fans wananimaliza Brenda. Tutawasaidia aje? Ama wanasema wengine wanataka waende kazi, alafu wengine wanataka sijui wafanye nini.
Wanataka aje?
Wako na mambo mingi.
Naweza ongea na wao through your phone.
Naweza ongea na wao. So tutenge siku tuingie live ama kesho.
Yeah. Kesho, tomorrow.
Tuingie live uongee na wao one on one.
It's okay.
Si ndio?
Ni sawa.
Sawa, watu wangu, Brenda atakuwa na nyinyi live kesho. Saa ngapi? Usiku usiku ama tuseme 6.
Ah, six.
Ama wao wachague masaa.
Ah, 6 mcha jioni. Na baby.
6 tutakuwa busy. Oh, fine. Unaona ukiwa free, wewe niambie.
Ni sawa.
Mimi nipange live, niambie watu wangu wakuje tuongee, uone utawafanya namna gani, si ndio?
Okay. Okay, ni sawa.
Bora usi unajua ukihepa utanikata shingo.
Hapana, sitahepa. Nitawaongelesha.
Sawa, watu wangu nawapenda sana. Mambo bado ni mengi sana, lakini tunazidi kufuatilia usiku na mchana. Sio kila kitu tunaona kwa video, but yenye inaonekana kwa video, wewe ujue hiyo ilikuwa verified kuonekana kwa video. In case of anything, sisi tuko 0723 815 131 ndio namba ya HK na ndio namba ya pekee. Alafu daktari wangu anaitwa Daktari Mwanga. Hiyo mingine yote hiyo ni matakataka. Bye bye watu wangu, si ndio?
Asante.
Sichomoke.
Asante sana HK.
Sawa, tuko pamoja.
Asante.
Haya, watu wangu nawapenda sana. By the way, mlisema mnataka kujoin community yangu as members. Ni sawa tu, Mungu anawaona. Anyways, bye for now, tupatane next time.